Kwa kile kinachoendelea huko Instagram, usiku huu unaonekana kama vile ni asubuhi, yani kama kumekucha kabisa, kwa sababu kwa kweli yanayoendelea huko ni mazito sana. Uzuri ni kwamba tayari tume catch up nayo na nimeshakuwekea story zote. Ya kwanza ni Rayvanny kumlipua Harmonize kuhusiana na kwamba alikuwa anamtaka Paula vile vile. Alafu katika story ya pili nimekuwekea wanasema pulling the receipts, kuonesha ushahidi kwamba nilichokisema guys sio kwamba anasingizia, ushahidi ni huu hapa, kwa kuweka conversation ambayo inaonekana ni Harmonize akiongea na Paula. Wengi mnaweza kuimagine kwamba mtu ambaye asingeweza kukubali anyamaze katika saga hii, katika drama hii, ni manager wa WCB, manager wa Diamond Platnumz, Sallam SK. Kwenye ile post ya kwanza amecomment kwa kusema inasikitisha sana. Sasa ameweka post yake kwenye Instagram na hii post imewachekesha watu wengi sana, kwa sababu alichokiweka, ameweka picha inayomuonesha panya ambaye kanaswa katika ule mtego. Nadhani katika mitego inayouma zaidi, ambayo ina mitego ya kikatili zaidi kwa panya ni huu, kwa sababu huu hapa ni ule ambao unampiga, unamnasa panya shingo na anashindwa kupumua na kufa. Na ile namna tu hata kidole chenyewe tu cha binadamu ukipigwa na huo mtego lazima kucha zivujie damu. Sasa ameweka hiyo na akawa ameweka tu emoji kama analia hivi. So kwa wale ambao wanafuatilia hii story ama mgongano kati ya Harmonize pamoja na WCB, pindi ambapo Harmonize amemchana Rayvanny kuhusiana na kuwa na uhusiano na Paula ambaye alimuelezea kama ni mwanafunzi, baada ya hapo Sallam aliweka post na kumfananisha Harmonize kama panya. Kwa hiyo kuanzia hapo baadhi ya watu ambao unajua tena hizi beef wakawa wanamuita Harmonize panya. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa Rayvanny kuweka hayo mambo, basi yeye ameitengeneza, ameielezea hii situation kama vile panya kanaswa kwenye mtego. Watu wana comment sana hapa na comments za emoji ya kucheka naona ndo nyingi zaidi kutokana na hiki ambacho Sallam amekiweka. Na tutegemee mengi sana kwa Sallam na Harmonize. Tunaweza kusema namna wanavyochukiana ni with passion, kwa sababu unakumbuka jinsi ambavyo katika msiba mmojawapo Sallam aliukataa mkono wa Harmonize alipokuwa anakwenda kumsalimia katika msiba. Harmonize na Sallam kwa kweli imekuwa ni kama vile kusini na kaskazini, yani haziivi hata kidogo. Na hata wakati Harmonize yupo katika hiyo lebo, Sallam na Harmonize ilikuwa zimeanza kwenda kombo, walikuwa hawaelewani sana. Kwa hiyo ilitegemewa kabisa Sallam ashadadie hiki ambacho kinaendelea. Well, ndio hivyo, na kama nilivyosema Instagram imechangamka. Usiku wa saa 6 unaonekana kama vile asubuhi kabisa, kweupe kumekucha, kwa sababu conversation imenoga na watu wana interact kule, kila mmoja akiwa na lake. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.